Juhudi za kukamilisha kwa wakati utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu ambalo lilielekeza kuwa hifadhi zote za taifa ikiwemo ile ya Serengeti kuainisha mipaka yake yote na kuweka alama zinazoonekana wazi zinaweza kukwama baada ya baadhi ya wenyeji katika maeneo ya vijiji vya mipaka hiyo inayopita kuanza kuvunja nguzo ambazo zinaendelea kuwekwa kama alama. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Mwishoni mwa mwaka jana, akiwa mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa agizo kwa taasisi zote za uhifadhi ikiwemo TANAPA kuhakikisha zinabainisha mipaka ya hifadhi zote na kuweka alama za kudumu ili kuondoa na kuepusha migogoro isiyo ya lazima na wakazi wanaoishi jirani na maeneo ya hifadhi.
Na hili ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo alilitoa mwishoni mwa mwaka jana, akiagiza taasisi zote za kiuhifadhi nchini, kwa ni mapori, misitu na hifadhi za taifa, kuhakikisha kwamba wanabainisha na kuweka alama za kudumu.
Wakitembelea maendeleo ya maeneo ya mipaka hiyo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, shabaha ikiwa ni kujionea hatua za maendeleo ya kazi hiyo, mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Serengeti William Mwakilema na baadhi ya wataalamu wa uhifadhi wanasema zoezi hilo lingeweza kukamilika kwa ufanisi na kwa wakati, lakini baadhi ya watu wasio na nia njema wamekuwa wakivunja nguzo za alama hizo kwa makusudi.
Maeneo ya wazi kama haya tunaweka kwa umbali wa mita 250 ya ambazo tunaona kama mnavyoona sasa hivi, lakini juhudi hizi zinaendelea kukwamishwa kama mnavyoona sasa hivi. Hii nguzo kigingi hiki kimewekwa wiki hii, lakini leo hii asubuhi watu wamekuja na nyundo kama mnavyoona kuvunja hii alama ya mpaka.
Meneja wa uhusiano wa TANAPA Pascal Shelutete akiwa katika maeneo hayo ya mipaka anaonekana kusikitishwa na vitendo hivyo na kuwataka wale wote wanaofanya uharibifu huo kuacha mara moja, huku akisema zoezi hilo ni endelevu katika hifadhi zote isipokuwa hifadhi za kisiwa cha Rubondo na Saanane.
Kwa kiwango kikubwa ni kama tunakaribia kumaliza, isipokuwa katika baadhi ya maeneo ambako kulingana na changamoto fulani fulani, hali ya hewa, mvua na maeneo mengine ambako kulikuwa kunahitaji kuwepo na majadiliano baina ya hifadhi na wananchi au maeneo ya jirani.
Kukamilika kwa zoezi hilo kunatajwa kuwa kutapunguza kama sio kumaliza kabisa migogoro ya mipaka baina ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi za taifa nchini kote na hifadhi zenyewe. Jamila Omar, Channel 10, Serengeti, Mara.